Ukweli ni kwamba na mimi niseme na sisi kwa ujumla tumeliona kwenye mitandao, na mwanzo tulivyosikia habari hizo tulikwenda kijijini Nainokanoka, tulikutana na uongozi wa kijiji, tulikutana na polisi vile vile, na polisi nadhani walishalielezea hili, walikanusha kwamba hicho kitu hakipo, na askari wangu mimi hawawezi kufanya hivyo, na sijui kwa nini wafanye hivyo, hakuna sababu. Kwa hiyo hiyo tukio sio kweli na sio kweli kabisa, ni uzushi. Nadhani wanataka kuchanganya mambo hapa, wanataka kuchanganya zoezi la kuwahamisha na siasa zisizo na tija. Kwa hiyo sisi, mimi na askari wangu, kwa kweli hatukufanya hivyo. Wao walikwenda, kimsingi mtu akidhurika anakwenda wapi? Si polisi. Na polisi tulikaa nao wote wakasema hakuna hilo tukio lilotokea. Kwa hiyo ni upotoshaji tu usio na msingi. Kama mnavyofahamu, zoezi la kuhamisha wenyeji kutoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera na Kitwai bado linaendelea, na kwa kweli niseme linaendelea kwa ufanisi mkubwa. Juzi tumeendelea tena na hili zoezi, tumehamisha wenyeji wengine kwenda Msomera na Kitwai. Lakini kama nilivyoongea awali, sasa hivi tumeanzisha utaratibu, sababu waliomba wao wenyewe. Tumeanzisha utaratibu wa kuruhusu wanaotaka kwenda sehemu nyingine yoyote ambayo wao wanapenda. Tuliruhusu kwamba tutawapa kipaumbele vile vile na tutawalipa fidia zao zote na tunawaruhusu kwenda huko. Hakuna amani iliyovunjwa ndani ya hifadhi kwa kweli kwa kipindi chote hiki ambacho tumeanza zoezi hili la uhamasishaji na uhamishaji wa wananchi kwenda Msomera na kwenda sehemu nyingine ambazo tutaka. Hakuna haki iliyovunjwa kabisa. Na hili zoezi kama nilivyosema awali, sisi tumeruhusu waende mahali wanapotaka kwa hiari, na bado tutaendelea kuwahimiza waende sehemu nyingine zozote kama sio Handeni, sehemu nyingine zozote kwa hiari. Sisi hatujabadilisha uhiari wa hili zoezi. Tunachofanya ni hili swala la kuhama, walianza kuhama wenyewe kwa sababu zao. Baada muda mrefu tu wamekuwa wakihama na wana makazi sehemu nyingine nyingi tu, mengi tu Tanzania, na sisi hatuwazuii wasiende huko. Sisi tulichofanya ni kuformalize, kuhakikisha kwamba tunawawezesha, kwa sababu sio gharama ndogo kuhama. Kuna fidia ambayo tunatakiwa tuwalipe. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo kwa nia nzuri ya kuwasaidia wenyewe. Walishahama ndani ya hifadhi wengi, wakaenda sehemu nyingine. Sasa sisi tukasema kwa sababu wanahama, wameona hali halisi ilivyo, basi tuwasaidie, kwa sababu gharama ni kubwa. Kwa hiyo tunawasaidia, tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kuwalipa fidia, tunaendelea kuwajengea nyumba. Sidhani kama kuna wema zaidi kuliko huo. Mimi sijawahi kuuona. Naona serikali ya Mama Samia kwa kweli ina wema sana. Na washauri wote kwa kweli ambao bado wako ndani ya hifadhi, naendelea tena kuwaasa, zoezi la kuhama kwa hiari bado linaendelea. Kwa hiyo waangalie uwezekano wa kuendelea kujiandikisha. Tutawalipa fidia, tutawajengea nyumba, wahame sehemu ambazo ama wanazopenda wenyewe ama zile ambazo serikali imewapangia waende. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha na nadhani ni vizuri kweli kuendelea kuhama kwa hiari.